Karibu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya IT. Tutapitia baadhi ya maswali ya programming ambayo ni very concept, ambayo concept yake ni muhimu sana kuweza kuijua ili iweze kukusaidia kufaulu mitihani yako mingi ya programming, kwa sababu ni maswali ambayo yanabadilika tu herufi, lakini concept inabaki ni ile ile. Sasa leo tutaenda kuangalia swali anasema what will be the output of the following program fragment. Nasema kwa kwamba ni ipi ambayo itakayokuwa ni output ya program yetu ambayo ni hii hapa. Ametupa kodi, ametupa x akatupa ni sawasawa na 5, akatupa y ni sawasawa na x plus plus, then akasema iprint, akasema percent d, then akasema print x na y. Lakini pia amesema give the reason of your answer, pia umpe reason ya majibu yako, kwa nini hayo majibu yako yamekuwa hivi. Cha kwanza kabisa naomba ningefanya labda kuandika ili tuweze kuelewana vizuri. Mfano unapokutana na swali kama hili ni rahisi sana. Yeye anachohitaji ni output. Kumbuka tunasema kuwa naweza nikaandika naweza nikasema kuwa ya kwamba variable ya x, nikaandika variable of x, ametupa variable ya x ambayo iko assigned value ni tunasema ni 5, lakini pia variable ya y ambayo iko assigned value ni x plus plus x plus plus. Tunaposema x plus plus maana yake ni nini? Variable ya y ni x inaongezeka, ambapo tunasema hii maana yake tunasema huwa tunaita ni positive increment operation. Tunaita ni, naweza nikafungua mabano, sema ni positive, kwa tunasema ni positive increment operation. Kwa tunasema ni positive increment operation ambayo inamaanisha kuwa inaongezeka always, tunasema ambayo inamaanisha kuwa thamani ya x inaongezeka kwa moja. Kwa sababu gani? Hiyo ni positive increment ambayo inaonyesha kuwa ya kwamba thamani ya x inaongezeka kwa moja. Thamani ya x inakuwa inaongezeka kwa moja jamani. Lakini usisahau kusubscribe, kulike, comments, na turn on notification. Sasa tunasema kuwa ya kwamba hii x na y ambayo inakuwa inaongezeka kwa moja, ambayo tunapata value yake inaongezeka. Kwa hiyo hivyo kama inaongezeka, sasa tunaweza tukasema kuwa ya kwamba x kwa kuwa tumeshajua x tumeshajua value yake ni sawasawa na 5, lakini ametuambia value ya y ni x inaongezeka. Value ya y ni x inaongezeka, ambayo hii x ni hii 5. Kwa hiyo itakuwa ni 5 inaongezeka kwa moja, maana yake itakuja kuwa ni sawasawa na 5 jumlisha, itakuwa ni sawasawa na 5 jumlisha na moja, ambayo tutaweza kupata ni sawasawa na 6. Kwa Kwa hiyo hii tunasema kuwa ya kwamba ndio tutaita kuwa ya kwamba hii ni positive increment ambayo inaongezeka ambayo ni sita, ambayo kwa sasa kitaalam sasa tutakuja kusema kuwa hii sita ni sawasawa 6, nasema is a value of y. Kwa hiyo output yetu tunategemea itakuwaje? Kumbuka hii output amesema iwe ni x, y, x, y. X value yetu ni ngapi? Ni 5. Y ni ngapi? Ni 6. Kwa hiyo itakuja kuwa output yetu sasa. Output naweza nikaiandika hivi output is, taandika x ambayo ni 5 kwa mabano, andika x ambayo ni 5, ambayo x yetu tumepata value yake ni 5. Then comma y value yake ni ngapi? Value yake ni 6, kwa ni 6. Tutafungia. Hili ndio jibu lako sahihi. Kwa hiyo tunasema kuwa kwamba reason, kwa sababu reason ndio hii tumetoa kuwa kwamba always tunasema in y ina ni value ya x inaongezeka, na kama inaongezeka inaongezeka kwa moja. Kwa hiyo hili ndio jibu lako sahihi ambalo litakusaidia wewe kuweza kupata majibu yako sahihi. Kwa hiyo hili output yako ingetakiwa iwe kama hivyo. Kwa hiyo print hii print percent d, maana yake hii percent d ni format specify na specify kwa kwamba hichi kinachoprintiwa hapa ni namba ambayo ni namba ya x na namba ya y. Namba ya x ni 5, namba ya y ni 6. Haya, sasa usisahau ku like, subscribe na ku comment, lakini pia ku turn on notification kwa ajili ya kuendelea kupata updates zaidi. Lakini sasa tunaweza tukaja tukachukua hili swali letu tukaingia kwenye online compiler C, naweza nikafuta, yeah. Yes. Naweza nikaja kwenye hili swali langu hili nikalikopi nikaingia kwenye web browser, yes, Google Chrome, nikafungua Google Chrome, nikasubiri ikiwa inafunguka, ila jibu lako ni kama jinsi ambavyo tulivyopata, ila tunaenda tu kuprove. Tunachukua hizi kodi tunaenda kuzipaste katika Google Chrome. Tutakuja kwenye Google Chrome, tutaandika hapa Google Chrome, tutaandika hapa online compiler C, tukaandika online compiler C huo, then tutapaste kodi zetu hapa ili tuone je tuko sahihi. Paste kodi zetu hapa, tafuta kwanza hii, yes, tutapaste hiko then tutarun. Yeah, kwa sababu hii hapa hivi naweza nikasema hii kwa kuwa amesema ni x, lakini naweza nikasema hii ni int, japokuwa naona swali lake ya kuandika vizuri, naweza nikalicorrect int x labda na hapa hivi sema tena pia hii ni int nikasema y, then run. Yeah, jibu letu ni 6 5 6 5. Kwa hiyo hili ndio jibu letu ambalo lingetakiwa liwepo 6 5 6 5. Kwa hiyo print x y, x ni hiyo, y ni hiyo. Kwa hiyo x, y itakuwa ni 6 5. Ukija ukiangalia kwenye swali letu huku jibu letu ni 6 6, 5 kama tulivyopata tu. Jibu letu ndio hilo hilo.